Hello, hello my people. Ona, tunaomba tafadhali. Tuna check.
One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
Sure.
One time.
Aha. Haya, tufungue njia basi, viongozi wetu wanakaribia hapa hapa. Vijana mko kadi? Vijana mko kadi? Kahuro mnasemaje?
One time. Kasongo one time. One time. A time no one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo.
Haya DJ. DJ, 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 DJ. Kahuro hoye! Mumemwona Riggy G? Weka kidole kimoja juu ya hewa.
People rising.
Kidole kimoja juu ya hewa. DJ niangushie ngoma ya one time.
Now. One.
Haya. Kahuro hoye. Kahuro hoye. Andũ a Kahuro mũrĩega? Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba ikũ. Mũrĩ okuo meni? Nyũmba mũrĩ okuo? No mwĩyũmĩrĩirie. Ona ciathira kara. Ona twathĩnio nĩ gathongo. Ũrĩa ũretwo gĩthĩnji. Mũkeyũmia. Ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Haya, hii mabango tuweke chini kidogo, hii mabango. Hii mabango tuweke chini. Watu ya Kahuro nimefika hapa leo. Si ndio? Leo ni leo, msema kesho. Na nimefika na wageni. Kazi ni wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tumefika hapa pia na kazi ni wetu Eugene Wamalwa. Na tuko na viongozi wengi sana wakiongozwa na seneta wetu Joe Nyutu. Si ndio? Kahuro hoi. Kahuro hoi. Hapa Kahuro chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani?
Ile ya kusikiza ground. Ile ya kusikiza ground. Haya, nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP. DCP. Toka hiyo ground ndio rauga. Neguo. Hapa Kahuro. Hapa Kahuro.
Hapa Kiharu. Hapa kwa Stanley Jido Matiba. Munasemaje? Ati munasemaje? Kahuro munasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate atia? Wacha nione harambee. Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee. Adie kando adie. Huyu Kasongo ametusumbua zaidi. Si ndio? Nani aliua Gen Z?
Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu biashara? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Tumekuja hapa Kiharu, hapa Kahuro, nyumbani kwa Stanley Jindo Matiba, si ndio? Na tunasema tukiwa hapa Kahuro, nyumbani kwa Kenneth Matiba, tumeanza safari hapa Kahuro, Kiharu, Murang'a ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Aende asiende? Kiharu muko tayari hamuko tayari? Mwe tayari? Andũ aitũ ndanyita wathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Huyu Kasongo ametusumbua. Tulimwamini hapa Kiharu, hapa Murang'a, hapa Mlimani, tukampatia kura zetu, akatusaliti, akatugeuka. Ameharibu Kenya, amepora mali yetu, ameuza kila kitu, ameiba kila kitu. Kenya imebaki ni nchi ambaye haiwezi simama anywhere. Na huyu Kasongo akirudi hakutakuwa na nchi. Kwa hivyo lazima tujipange, tuchukue kura, aende nyumbani. Muko tayari watu ya Kiharu? Mwe tayari? Unajua nyinyi wa Kiharu hamtakagi mchezo, si ndio? Tunataka kusema tukiwa hapa, mimi nikiwa ofisi nilipigana na pombe haramu ikamalizika. Tangu nitoke pombe imerudi haijarudi? Sinaua watoto wetu. Wacha niseme maneno tano tutafanya mwaka ujao, tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema kufukuza Kasongo aende nyumbani. Serikali ambaye tutaunda, kazi ya kwanza ni kuregesha masomo bila malipo ya shule za msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki, turudishe hapa. Harambee. Ya pili, masomo ya shule ya upili ya day secondary school tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, masomo bila malipo tutalegesha hapa Kiharu na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Harambee. Mpango wa Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta ya wakina mama wetu wakienda kujifungua wasilipishwe chochote. Tutalegesha mpango wa Linda Mama ya kusaidia wamama wetu. Tutaunda kitu inaitwa Guaranteed Minimum Return, GMR. Bei ya mawe tumekubaliana ya kahawa, majani chai na maziwa, ndio bei isiende chini ya kuumiza mkulima. Pia tumekubaliana, tulikuwa na program inaitwa NHIF. William Ruto akaondoa, akaleta mnyama anaitwa SHA. Huyo mnyama tutaichinja asubuhi na mapema na tuzike, tuipige marufuku, turudishe mpango wa NHIF. Harambee! Harambee! Pia wale askari wote, ngoja kidogo, wale askari wote walipiga watoto wa Gen Z wakawaua, wakapiga risasi mguu, hao polisi watakamatwa wote na kupelekwa kotini. Harambee! Harambee! Mambo ya biashara tunataka kutengeneza, kusikuwe maleseni mingi, ikuwe tu leseni moja. Ukikata leseni moja ya biashara hiyo inatosha, ndio watu wetu waweze kufanya biashara bila kusumbuliwa, si ndio? Pia tunataka barabara zote ambaye zilianzishwa ya Mau Mau na Uhuru Kenyatta hapa Murang'a tukamilishe, ndio wananchi wetu waweze kufanya kazi. Tunataka kupanga mambo ya stima, zile maboma zote hakuna stima tuunganishe. Nituraiguithania andũ aitũ. Na mimi niseme nikimalizia, ndio niite viongozi. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ithuothe ũrĩa tuonete twathire ũhiki na ngari ene, tũgĩthiĩ na ngari ya wheelbarrow, twakinya rũĩ tũkerwo tume. Rĩu nĩ tũrohĩgire tũracathũrwo nĩ athuri, tũrerwo tũthondeke ngari itũ, kĩama gitũ, nyũmba itũ, ngo itũ, mwĩgito witũ, nyũmba ya rũrĩrĩ, kĩama kĩa DC, Kĩama kĩa DC kĩu nĩkĩo kĩama tũgũthura andũ othe nĩgetha marũgamĩrĩre nyũmba itũ. Harambee! Ngerekia thĩna ũrĩa tuonete mũnene mũno. Wacha hiyo vuvuzela kidogo. Thĩna ũrĩa tuonete mũnene ta nyũmba nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩguo andũ arĩa mendagia rũrĩrĩ nda ciao, andũ arĩa matwendirie kwa Ruto matongoretio nĩ mũirĩtu wanyu wĩtagwo wa Maboco, ũcio nĩwe watwendirie kwa Ruto. Wa Maboco aende asiende? Athiĩ kana ndagathiĩ? Unajua huyu wa Maboco ndio alitumana kanisani pale Wetima ACK tuuawe. Yeye ndiye anakuja hapa kuleta bosho ambaye hivi na ni mtu ya Kasongo, aende asiende? Tunataka tukue na operation inaitwa Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote UDA, Wirubaro, Wamabosho, Soprano na Kasongo na Kasongo na Kasongo. Unajua, nikimalizia pale Meru tumepata shida sana. Wameru wanauawa kama kuku na wezi wa ng'ombe, na hii mtu ya Kasongo anaitwa Soprano. Nilimwambia Soprano, saidia Wameru, ananiambia goja kwanza nisaidie rais. Goja kwanza nimsaidie rais. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Unajua huyu Kasongo alitukosea heshima. Anatoa deputy president amechaguliwa na wananchi, jamba mtu ya kutetea raia, akatuwekea sanamu, mtu badia Bonoko anaitwa Soprano. Sasa yeye ni mtu ya Yesa, akiambiwa chochote anasema wewe Soprano, kuja hapa, enda Kiharu, chukua maharagwe, tafutana na ile msichana anaitwa Maposho, pelekea watu ya Kiharu, wacha wakule, hata tumbo ikiguruma wacha igurume. Wewe Soprano, wachana na Wameru, hiyo ni watu ovyo, wacha wakule miraa, usishughulike na hawa. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni sanamu si sanamu? Sisi tunataka kusema mwaka ujao tunaenda uchaguzi. Huyu Kalonzo Musyoka ako hapa, tuko na Eugene Wamalwa, si ndio? Mimi niko hapo, Matiang'i yako pale, Martha Karua yako pale. Sisi tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo aende nyumbani. Niguo murenda? Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithagia andũ a Kiharu. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Na hatutaki mchezo wakati huu. Mtu yeyote anataka kuingia bunge, anataka kwenda Senate, anataka kuwa gavana, anataka kuwa mama county, anataka kuwa MCA hapa Mlimani. Sisi tuko na chama ya Mlimani, gari yetu ya mlima ya kutafuta serikali na ya kukinga mambo yetu ndani ya serikali. Na kwa sababu tukiwa wengi tutafaulu kukinga watu wetu. Kwa hivyo kila mtu anataka kiti akuje kwa gari ya Mlima Kenya. Tumekubaliana? Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania? Nitwagia karĩko? Nĩmũgokĩra tene? Eh? Thaa cigana? Andũ cigana? Andũ 11 nĩmũgacererwo. Ah, bana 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 bana. Ah, ati saa 11? Ah, bana bana. Hii Kasongo ni mtu baya. Saa ya kufukuza Kasongo ni kuamka saa 7 usiku ndio aende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Niĩ mũndũ ũyũ ndĩmũhinyĩte ararĩra tambia anyitĩtwo nĩ mũtego. Unajua huyu Kasongo nimemfinya vibaya sana. Unajua juzi nimemtoa nyama kwa meno. Alikuwa ameiba Nairobi Hospital. Hiyo kitoweo tukaweka mchanga. Tuweke mchanga tusiweke? Tuweke mchanga tusiweke? Iko kitu ingine inaitwa Nairobi Railway City. Alikuwa amepanga kuiba bilioni 7. Tukamuanika, tukamtangaza, kitoweo ikaharibika.
Tukaweka mchanga, tuweke mchanga tusiweke? Sasa ndio nasikia analia kila pahali, anapiga nduru na matusi, ameharibika kichwa. Na mimi sikutukana ati kusema masikio yake ni kubwa. Nilisema masikio ikuwe kubwa asikize ground, si ndio? Kasongo asikize ground, asisikize? Kwa sababu yeye asikize ground, ajue ground inasema nini. Kati gwa andũ aitũ, mũndũ ũcio tũmũtindĩkĩte ta mũithikiri wa kũiywo, ararĩra ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego. Tũhinye, tũhinye, ahinywo. Andũ aitũ ndanyita rwa thatha-rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Andũ a Kĩharũ, ndanyita rwa thatha-rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana mũrauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Harambee! Mimi nimekuja with my cousins. Hata mimi niko na makazini yangu. Unajua hii Ruto alikuwa ananidharau, anafikiria sina watu wetu. Sasa niko na my cousin. Sasa utadu, utadu, utadu. Si niko na cousin wangu? Watu watembee, kila mtu na watu yake, si ndio? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembee pamoja wasitembee? Makazini watafute serikali wasitafute? Sisi watu ya mlima na watu ya Ukambani na watu ya Mulembe Nation, sisi ni familia moja, na tumeenda hasara kubwa hapo mbeleni kwa sababu hatukuwa tunaongea na kuketi pamoja na kupanga mambo yetu kama familia. Tumekubaliana watu ya mlima, our cousins from Ukambani, our cousins from Western Kenya, our cousins from Kisii, our cousins from Mijikenda, kura yetu wakati huu tutaweka kikapu moja, ndio itapeleka Kasongo aende nyumbani. Neguo ndimwitire my cousin, nimukumenya uria mukumwamũtia, mukumwira ndamwita mumwite hi cousin. Neguo haya mwire njigue hi kuzo, hi cousin, cousin hi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Hey, hey, hey. Watu wa Kiharu hoye! Hapa ni Kiharu, hapa ni Kahuro. Mwasemaje? Ati mwasemaje? Murega ndoito no mwiyumiririe ona kathira kala ona ciathela kala no mwiyumicie. Si munasikia hiyo lugha vizuri? Kwa hivyo ngoja tu bwana, hiyo mbuzi chukua ndugu yangu hii, nimepatiwa mbuzi. Mnapenda Riggy G, amepatiwa mbuzi, tumpigie makofi. Ameipokea. Mutanisikiliza? Haya basi, hapa Kiharu ni mahali pa historia kubwa. Mimi binafsi nilikuwa waziri mdogo wa Stanley Njindo Matiba. Alikuwa waziri wangu wa works, mimi nikiwa kijana mdogo nikawa assistant minister wake, na niliona Matiba akiteswa mpaka akaenda kizuizini. Na nilikuja hapa Kiharu hata kusimamia uchaguzi wa pande ule wa KANU. Mtu aliitwa Mweru, mnakumbuka Jidra Mweru? Si alishindwa na Kiano? Nyinyi watu wa Kiharu mlikuwa mstari wa mbele kuleta marekebisho ya katiba yetu kuhakikisha umuhimu wa multi-party democracy. Mjipigie makofi. Nyinyi ni waanzilishi. Nyinyi ni waanzilishi. Kwa hivyo tukiwa hapa tunawaenzi. Baadaye nilikuja huku na mzee wetu alilala John Michuki, nimeelewa, nazunguka hapa Kiharu, na mimi sasa leo nimekuja na ndugu yangu Riggy G na ndugu yangu Eugene Wamalwa. Tuwaulize watu wa Kiharu, Kama kusema kweli, vile Riggy G anasema akishika pembe, kama mutavumilia mateke, mutavumilia? Wangapi atavumilia hiyo mateke? Na sisi tunasema hata we Ruto ukipigwa mateke, hapana kulia sana, hapana kuleta matusi, usiseme watoto wapigwe risasi miguu. Akasema juzi ati watalipwa ridhaa. Mimi nakumbuka tulikuja na ndugu yangu huyu Eugene Wamalwa hapa Murang'a, kijana Boniface Kariuki, mnamkumbuka? Si alipigwa risasi? Angalau watu wajizuie wasiumizwe na tear gas. Kijana akauawa, tukaja kwa mazishi yake. Tunasema haitoshi kulipa ridhaa familia ya Kariuki Boniface. Hatutaona Boniface Kariuki mwingine. Kwa hivyo hakuna dhamana ya maisha. Ni kweli si kweli? Na vile Riggy G amesema, hata hiyo pesa ridhaa ikilipwa, wale askari waliua watoto wa Kenya Gen Z, wao ni lazima wakamatwe na wapelekwe mbele ya mahakama na wahukumiwe. Wangapi wanasema hiyo? Kwa hivyo Kenya kumekucha. Leo hapa tukiwa hapa, hatutaki tena tukiwa Kiharu, mahali ambapo Kiharu ikizungumza, nyinyi mkitoa tu pumzi, Kenya nzima inapatwa na homa. Sijui kama unaelewa hivyo. Watu wa Kiharu wakitoka Kenya ina take notice. Leo hii tukiwa hapa, Mheshimiwa Raphael Tuju, tukiwa hapa kwa kanisa, tumepata habari ametekwa nyara kwa sababu ya kutetea mali yake, kwa sababu kusema anajua wezi wa hiyo mali, kwa kusema, kwa kuenda hata kufanya kanisa pale. Tumetoa idhini kwa serikali ya Ruto, kama Tuju atolewi kesho kwa mahakama, zote tutaandamana kutoka Ziwa mpaka kila mahali pengine. Wangapi wako tayari kuandamana? Kwa sababu Tuju alikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Na hata tukiwa hapa niliona simu mbili za Uhuru, nikimaliza nitampigia simu. Pengine alikuwa akisema ulizeni mambo ya Tuju. Kwa hivyo Kenya lazima iwe nchi ambayo inazingatia katiba tuliyoachiwa na marehemu Mwai Kibaki, ambaye mimi mwenyewe nilikuwa naibu wake miaka 5. Uchumi wa Kenya ukakuwa marudufu. Kila mwananchi wa Kenya alikuwa na pesa angalau mfukoni. Ile kidogo ilikuwa imewachwa na Kibaki, Ruto amechukua yote, analeta affordable housing, analeta SHA, anaharibu masomo ya watoto. Na tukisema hivi anakasirika. Kwa hivyo lazima Kenya ijue ni nchi yenye uwazi. Haiwezi tena kwamba unaweza ukamnyamazisha mwananchi wa Kenya kutosema yale anajua anataka kufanya kwa kikatiba. Kwa hivyo watoto wetu tunakuja hapa, nyinyi watu wa Kiharu, tuseme hivi. Tumesikia kijana mmoja anaitwa Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot nilikuwa na yeye kwa kikao cha Bomas. Niliona kama alikuwa kijana muungwana. Lakini juzi Aaron Cheruiyot anasema ati watakuja wamshike Riggy G. Nyinyi mtakubali? Wangapi wasema hatutakubali, tutatoka zote zote zote? Wadhubutu. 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 Because you cannot radicalize the Kenyan people. Enough is enough. Kenya will never take abductions. Kenya will never take intimidation of their leaders. William Ruto, ujue mimi niingie hiyo maneno kabla ya nyinyi nyote. Si ni kweli? Naweza kupima kiongozi nikajua ni kiongozi. Huwezi kuzuia Riggy G asiwe kiongozi katika Kenya hii. Haiwezekani. Ulimtoa nguo wakasema impeach, mimi nikatoa amri kwa Wiper Patriotic Front nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper! Mko tayari? Si nyinyi ni wakombozi? Kiharu ndio wakombozi nambari 1. Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper!
Wangapi wako tayari Kiharu leo hii kukomboa nchi yao? Tumetosheka. Kwa hivyo wadhubutu kuleta mahangaiko. Sisi wengine wanasheria, ni kalili ndugu huyu mwingine wasalimie. Hapa tuna wakili Njiru na muamrisha ni mtu wa Wiper. Na muamarisha mambo ya Smartmatic. Vijana wamesema hashtag tuko kadi. Mko hivyo? Hashtag mko kadi. Hata hiyo hashtag Ruto anataka kunyakua. Wangapi wanasema hamtamkubali anyakue hashtag yenu? Kwa hivyo nyinyi chukueni kura kuanzia tarehe 29. Tunawahakikishia sisi kama United Alternative Government, mkichukua kura zenu tutahakikisha tunazilinda. Safari hii ni kukomboa Kenya. Safari hii hakutakuwa wizi. Ukiiba utapelekwa na watu wa Kenya sijui wapi. Na Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya. Kenya sio Singapore. Na mimi niko na ndoto kuongeza ile orodha ya ndugu amezungumza hapa juu ya yale mambo tutarekebisha na kuhakikisha tunainua uchumi wa Kenya. Unaona nchi ya Dubai sasa imekuwa na shida. Dubai hakufikiki, kuna vita, mizinga, ingine natoka Iran, kwingine. Sisi tutaanzisha Dubai yetu Mombasa tukichukua mamlaka ya serikali. Hatutaita Dubai, lakini tutahakikisha tunabuni nafasi sawa ili kwamba Wakenya wasiwe kusema Dubai tulikuwa tukienda hakufikiki. Na sitaki inukuliwe kwamba ati ni jambo la kimiujiza. We are going to work hard as was of course enunciated by the founding fathers of this nation. Kwa hivyo nyinyi sio watu wa kuuziwa uoga, watu wa Kiharu. Wakichukua, wakimgusa Riggy G, tutaenda for them. Si ni kweli? Asanteni, Mungu awabariki sana.
Haya, tuko na kuzo mwingine anaitwa Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo.
Goko Kahuro murauga atia? Kiharu murauga atia? Ateke. Ateke. Hebu nione one time, one time. Ay, ay, ay. Mumeamua. Sisi tuko hapa kwanza kuwapa hongera watu wa hapa Kahuro. Sisi tukisikia Kiharu tunakumbuka shujaa wetu Stanley Njindo Matiba. Si alitoka hapa kwenu? Na tunaambiwa Kahuro hapa ndio ilikuwa stronghold yake. Hapa ndio alianzisha siasa. Nyinyi ndio watu wa Matiba. Kweli si kweli? Matiba na Rubia kutoka hapa kwenu ndio walituletea ukombozi wa pili. Walishikana na viongozi wengine kina Masinde Muliro na Shikuku kutoka kule kwetu, kina Raila na kina Orengo, wakaleta katiba mpya hii. Leo tumekuja hapa kama Wakristu katika jimbo la ACK Mlima Kenya, katika parokia ya Kahuro, na tumekuja kuambia Bwana Ruto ile katiba Matiba alipigania inatupa uhuru kuja hapa kama Wakristu tushiriki na ninyi. Mmetukaribisha. Inatupa ruhusa kwenda pahala popote Kenya bila kuzuiliwa na mtu yoyote. Ile katiba ya Rubia na Matiba inatupa ruhusa na uhuru wa fikra na usemi. Hiyo katiba ndio tunaambia Bwana Ruto, you have no powers kusomea makanisa ati kuzuia Riggy G ama Kalonzo ama Wamalwa kuja kwa kanisa la Kahuro ACK. Pili, tumesikia Bwana Ruto ameamua sasa siasa yake ni ya matusi. Leo tunamwambia Bwana Ruto, hatuna shida na matusi yako. Sisi hatutashiriki kwa siasa ya matusi. Unaweza tutusi vile unataka, lakini kile hatutakubali, hayo matusi sasa yamekuja kuwa vitisho. Ametoka kwa matusi, ameingia kwa vitisho. There is where we draw the line, Bwana Ruto. Hatutakubali siasa ya vitisho. Bwana Aaron Cheruiyot, seneta wako kule Kericho, eti anaanza kutisha Riggy G, ati wewe Riggy G tunakukujia, ati tutakushika tukuweka korokoroni.
Leo tukiwa Mlima Kenya, tuko hapa kuambia Bwana Ruto, tumekuja kwa Stanley Njindo Matiba. Tunajua yale mlifanyia Matiba. Mlishika Matiba, mkamweka korokoroni, mkamfanyia mambo, sijui ni shindani gani mlimpiga kule korokoroni. Matiba never recovered until the day tulikuja kumzika. Hatutakubali ninyi mjaribu kuguza huyu Riggy G, mkiguza Gachagua mmeguza Kenya yote. Watu wa mlima huu, ninyi mnakumbuka Mwai wa Kibaki alikuwa na rafiki anaitwa Wamalwa Kijana, mnakumbuka? Kibaki na Wamalwa walishikana wakaunda serikali. Muhula wa kwanza akawa vice president wake. Muhula wa pili 2007 tulipokuwa na shida, watu wetu wakauawa kule Rift Valley, kukawa na mambo ya 41 against 1 ikitarget watu wa mlima, mnakumbuka ama mmesahau jamani? Huyu Kalonzo alishika Kibaki mkono na tukaunda serikali mara ya pili, mnakumbuka? Kalonzo akawa makamu wake. Leo tuko hapa kuambia watu wa mlima, ninyi ni mashujaa kama Matiba, kama Rubia, mlituletea uhuru wa pili, msikubali muuziwe uoga. Pili, msikubali kiongozi wa mlima Riggy G, huyu jamaa atembee peke yake. Mpe viongozi mashujaa watakaomshika mkono, wamzingire Kasongo asimfikie. Sawa sawa. Mimi na huyu Kalonzo na tuko na viongozi wengine muungano wetu, tumesema Riggy G will not walk alone, tutatembea naye hadi mwisho, tuunde serikali. Mtatunga mkono kuunda hiyo serikali? Lazima muongeze hapa registration, sawa sawa. Hapa kwenu kuna majenzi, majenzi mko kadi? Mimi niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione majenzi mnaosema mko kadi. Sasa majenzi, nasikia Kasongo anatafuta vijana, eti analeta kitu inaitwa nyota. Ati hiyo nyota, akileta pesa ya nyota, nyote mpe kura zenu. Nataka niwaambie pesa ya nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo pesa ni ya Wakenya, ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia, tutalipa sisi. Kwa hivyo tunamwambia Bwana Ruto, hata alete nyota, yeye bado ni one. Hata akuja na mwezi, Ruto bado ni one. Hata akuja na jua, Ruto bado ni one. Tutasimama pamoja, tutatembea pamoja, tutafuata mkondo ule wa Kibaki na Wamalwa na Kalonzo. Wakikuyu mnasema Ruiru shoke mkaro. Tuchukue huo mkondo, tembee pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Asante.